Jina lako nani?
Jina langu naitwa Matilda Matias Ngairo, ni mwenyeji wa Mbeya. Nimependa sana kufika mahara hapa. Mimi siku zote nimeokoka nikiwa chini ya uangalizi wa Mtume Joshua, lakini siku moja baba askofu wa Mbeya amejenga jirani na mimi, akanishuhudia, nikaenda kanisani. Nikaenda kama mara mbili, lakini nikapita mapito makubwa sana. Mtoto akapewa operation, mara akaweza kufukuzwa kazi, lakini yote yamekaa sawa, na mpaka nikitoka hapa naenda Mwanza. Lakini akaniambia, mama, tunaenda kwenye kongamano, hata hiyo miguu unayosema inauma, Mungu ataenda kukuponya. Nikabeba imani hivyo hivyo, nimekuja kwa kuteseka kwa gari. Nimefika asubuhi nikamwambia mguu unaniuma sana, lakini siwezi kunywa dawa ya kutuliza maumivu. Lakini baba, ulipoanza kuomba hapa, nikasema nimepona, sipiti hata mbele, mbona najisikia nimepona. Basi nikawiwa kutoka. Ni miguu imenisumbua kwa muda mrefu. Hapa nilipo ni mjane pia nina pressure. Kwa hiyo miguu huwa inatokana namna hiyo, hata kitu kikinikuta kinakuja namna hiyo. Lakini toka 2005 inapotea inakuja. Lakini kwa uponyaji wa sasa, kama mtu amenimwagia maji, nikajisikia nimepona. Namshukuru sana Yesu. Amen.
Ukashangaa unatembea.
Natembea, yani toka mchana nilikuwa nachechemea, waliokuwa jikoni wameshuhudia, nikawa nashindwa kukaa, nikaomba kiti, nikapumzika penye mti pale. Kwa hiyo nilikuwa tukihubiri nilikuwa nakimbilia kukaa, lakini nilivyoinuka nikakuta la, kumbe naendelea kuwa salama. We, Yesu ni mwema. Asante, abarikiwe askofu wangu wa Mbeya aliyekuja kunishuhudia.
Hebu askofu wa Mbeya kwa. Hebu njoo hapa. Njoo hapa. Kule mnaotazama Mbeya, tunalo kanisa letu kule Mbeya. Anayesema askofu ni huyo hapo. Yuko pale Mbeya, sehemu gani?
Mbeya Uyole ya Kati.
Uyole ya Kati, yuko baba askofu hapo. Anapiga kazi kwa niaba ya Kanani.
Amen.
Wagonjwa mnaosikia, huyu ndio ameleta, ndio kamwalika huyu mama, kumbe kamwalika kwenye uzima. Unayo furaha mama?
Nimefurahi sana.
Hebu kimbia tuone hapo. Huyu. Makofi yako wapi? Acheni wivu. Makofi yako wapi? Acheni wivu.
Ameniona, ameniona, ameniona.
Yesu na utukufu apewe.
Sifa na utukufu apewe Bwana.
Utukufu apewe na
Apewe, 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 apewe. Sifa na utukufu apewe.
Sifa na utukufu apewe Bwana.
bas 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 bas.
Apewe.
Amen. Kwa mbio alizotimua hapa, umeona anakimbia kwa malingo. Hakuna maumivu kwenye miguu, hakuna pressure kwenye kifua. Jamani, Yesu anaweza hawezi? Sikilizeni, hatukutumia maji, hakukanyaga maji, hatukumtoza fedha yoyote. Hakuna chumvi hapa, hakuna kununua bidhaa. Ni kwa jina la Mnazareti. Ni kwa jina la Mnazareti. Msiendelee kudanganywa na manabii wa uongo walioibuka Tanzania, Kenya, Uganda, wanaowadanganya watu kwamba kuna siku ya ukombozi, kuna siku ya kupeleka ya kwenda kukanyaga mafuta, kuna siku ya kwenda sijui kubomoa, sijui kufanya nini. Wanawadanganyeni na kuwaibieni hela zenu bure bure. Maombezi ni bure kama hivi. Mahali ambapo Yesu yuko, malaika mponyaji anakuweko. Tunaomba tu kwa jina la Yesu, wala sikumgusa huyu mama. Jina la Yesu peke yake. Jina la Yesu peke yake. Alihitaji usaidizi wa maji wala mafuta. Hakuna pesa. Gharama imeshalipwa. Wewe unakimbia kwa jina la Yesu. Wewe unakimbia kwa jina la Yesu.
Asante. Sogea hapa. Tangu 2005 unateseka.
2005 tangu nilipokuwa naanza kupooza ndio niliendelea kuteseka kwa namna hiyo. Kwa hiyo inajirudia hiyo hali
Kwa hiyo unakuta miguu yote inauma.
yote tena, kuanzia kwenye kiuno
Aisee.
naanza kuteseka.
Lakini umeshangaa.
Na nimeshangaa, yani ninavyokuja huku nilikuwa kwenye dozi tena ya sindano, lakini hazikufanya kazi.
Si? Aisee.
Yesu amefanya kazi.
Hebu unawashauri nini wanaohangaika na maji na mafuta?
Na washauri wapate imani ndani ya mioyo yao, Yesu atawafungua.
Maana maji umetumia maji.
Hata hivyo mtume wangu anatumia maji.
Sasa huku wachana nako kabisa. Maana mtume umekaa na wewe hakuna matokeo, maji mafuta umekunywa hakuna matokeo. Sasa ukiendelea kule kwenye maji na mafuta na kushuhudia yatakurudia. Toka hapa na maamuzi mapya kabisa, uwe kiumbe. Mtume akikuuliza mwambie nimeitafuta kweli, nimeiona.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtume akikuuliza sema nimeigundua kweli. Mahali ambapo hawatumii maji wala mafuta, wanalitumia jina la Yesu. Na kuanzia leo mimi siwezi kuendelea kukaa hapa nikaendelea na magonjwa kamwe. Mwage, anza maisha mapya. Kukaa na mtume, kukaa na magonjwa ni uchaguzi wako. Ukiamua kuachana na mtume kukaa na Yesu utapona. Kwa hiyo the choice is yours.
Amen.
Mimi nimemaliza hapo. Ngoja nikuombee. Bwana Yesu, asante kwa kuwa umempa uzima mwanamke huyu, uchawi na nguvu za giza zihame. Awe mzima kadri anavyokaa kwenye imani na kufuata maelekezo haya, ugonjwa wake uwe historia. Awe mzima kabisa, ashangae katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua nini? Mapepo ukishaamua kama hivi kuokoka, unajua wokovu una aina nyingi. Kuna wokovu wa kawaida na wokovu ambao unasema mtu amemaanisha kwenda mbinguni. Ukimaanisha kwenda mbinguni lazima ubadilike kabisa. Amina. Uponyaji huu utakuwa kwako, utaenda Mbeya, utawashuhudia watu na watu watamgeukia Bwana.
Haleluya.
Kwa ushuhuda wako kama mwanamke yule utawaambia mimi nimepona sikutumia maji. Mimi nimepona sikutumia mafuta.
Haleluya.
Wale wachawi walikuwa wanakuroga kutoka Mbeya wakikuona wataona ni mtu mwingine.
Amen. Haleluya.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Lakini moja, hizi pete unaziona?
Ndio.
Unaziona hizi?
Ndio.
Shetani huwa anafanyia kazi kupitia haya madude haya. Kwa hiyo uchawi wake anauweka hapo.
Amen.
Kila ukipona unaona ugonjwa unarudi. Ugonjwa unarudi. Unajua ukiendelea kurudi unajua ni hivi vitu. Lazima ndio vikongoroe, ubaki kama Mungu alivyokuumba. Utakuwa umemtupa shetani. Shetani yuko hapo. Utamtupa moja kwa moja. Moja kwa moja. Utavua makorokoro haya. Amina. Shetani nataka nikwambie yuko hapo. Hapa ukivua haya utaona tena na kurudia magonjwa. Uko tayari?
Kuvua niko tayari baba, lakini
Safi sana. Safi sana.
yani hivi vitu nimeanza kuvaa toka muda mrefu, na pia nilikuwa nauza mpaka madini.
Okay. Vitu hivi sasa unatakiwa kuachana sasa, utaona uponyaji wako utakuwa dhahiri.
Amen.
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 Basi watakusaidia kuvua. Bwana mbariki mtu huyu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haya.
Jina langu naitwa Maria Goreti Alexander kutoka kanisa la Kaisho Isingiro.
Kaisho. Umesema unaitwa nani?
Maria Goreti Alexander.
Maria Goreti. Tatizo lako lilikuwa nini Maria Goreti?
Tatizo langu lilikuwa ni mguu mmoja huu. Ni muda mrefu, karibu miaka 5. Mguu ulinisumbua, nikaenda Dar es Salaam kwa Mwamposa, nikatumia maji na mafuta, lakini bahati mbaya sikufanikiwa. Mungu akaja kunisaidia. Mchungaji alikuja pale kijijini kwetu, hali yangu ilikuwa ni mbaya, akaniombea. Tangu hapo nikapata nafuu. Lakini cha kushangaza nilivyofika leo kanisani, Ulivyoanza kuomba mguu umenivuta sana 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 mpaka nikashindwa kusimama.
See?
Ukaendelea kuomba, yani kitu kama kimetoka kwa chini, mpaka sasa hivi najisikia naendelea vizuri.
Makofi, makofi, makofi.
Ndiyo, namshukuru Mungu, na ni wengi sana wanayejua tatizo la mguu wangu.
Amen. Amen. Unasema?
Namshukuru Mungu, yani najisikia vizuri, yani najisikia vizuri kabisa. Hata kaliko kwa kutoka pale kufika hapa mimi waga ni shida kwenye mguu wangu.
See?
Sasa hivi nasimama, najisikia kwamba nipo vizuri.
Hallelujah.
Amen.
Ah.
Amen.
Nawashuhudia maji na mafuta hamtapona. Huyu ameanywa we miaka 5, miguu yake iko pale pale na maji yake, akapoteza hela nyingi sana. Kalipa nauli mpaka huko kujuku kwa mwanani huko. Hakuna majibu. Maji kanywa, lakini kaja hapa, umekunywa maji hapa? Umekanyaga mafuta hapa?
Sijanywa maji, sijakanyaga mafuta, sijatoa hata senti tano, mtumishi wa Bwana.
Umetoa hela? Jamani angalia. Asante sana, amepona bure bure. Nyinyi mnaohangaika mmerogwa. Mnaoenda kwenye maji mmerogwa. Watu wanapona bure kwa jina la Yesu. Maji toka lini hayawezi kuponya hata wakiwadanganya. Yametoka ubavuni kwa Yesu, yametoka mguuni kwa Yesu. Wanawadanganya tu kwa sababu hamjui maandiko. Wanawadanganya kwa kuwa hamjui maandiko. Wanawawini na kuiba hela zenu, wanaondoka na mahela, mnauziwa udongo, mnauziwa maji, mnapata shida. Watu wanapona kwa jina la bure tu, bure tu.
Yesu.
Hebu waambie wenzio wale wanazunguka na maji, waambie jamani, muujiza uko hapa.
Watu wa Mungu nafikiri ni wengi sana ambao tumekutana Dar es Salaam na wanajua kwamba ni wengi. Kuna wakina mama wengine nimekutana nao, tuliwahi kukutana kule. Mimi mafuta nilikuwa nayo na maji kama sijui katoni ngapi, lakini sikufanikiwa kupata nafuu. Nilipoombewa tu, mpaka mchungaji aliniambia maji na mafuta achana nayo. Kweli maji niliyamwaga, mafuta niliyatupa, uponyaji nimeupata kwenye imani tu.
Amen, amen, amen. Na washuhudia, mtatumia maji na mafuta ya hao manabii wenu wa uongo, makuhani wenu, hamtapona. Mtapoteza gharama. Kimbilia kwa Yesu sasa, ama mtakufa na maradhi, biashara zenu zitafilisika, mambo yenu yataingia mikosi, mtapata shida ambayo mnajisajili kwenye maji na mafuta, mtapata taabu ambazo hamjawahi kuziona. Kimbilieni kwa Yesu, uponyaji ni bure. Bwana Yesu akupe uzima wa kudumu kadri unavyodumu kwenye imani. Mapepo na majini na uchawi ushindwe katika jina la Yesu.
Ashindwe. Amen.
Enenda na furaha yako.